Yeah, so tumekuwa na busy week yenye tumejionea. Salasya alikuwa ndani amelala 3 days Central. Amelala Central, alitolewa na 200,000 cash bail. Venye alikuwa ameshikwa, muliona hata mtu mmoja ametoka Mumias akitetea Salasya? Muliona hata hapa Nairobi mtu ametoka anatetea Salasya? So tukisema kuna watu hapa Kenya wako tu na kichwa mbaya na ni kupima tu watu, mnasema sisi ni wabaya. Salasya, wewe hakuna mahali unaweza enda na hakuna mahali unaweza peleka Kenya. Concentrate na Mumias East, ufanyie wana Mumias East kazi. Tuliona jamaa mwingine wa Munyoro, ma DCI walisikia ma DCI wanamtafuta, jamaa alijificha, hata tujue alienda wapi. Wafuasi wake hata hatukuona mwenye alitoka kwa barabara hata mmoja, na anataka kuwe kama Raila Amolo Odinga. Uko na akili timamu kweli wa Munyoro? Bwana, focus na Mlima. Mambo ya Kenya uwezani nayo. After deputy president. Kwa sasa sisi tunataka mtu anaunganisha watu, hatutaki mtu wa ukabila. Wewe ukabila yako ndio ilikurudisha nyumbani. Natembeya na akatembelewa, wakapata kama anakimbia. Kushikwa, tuliona yeye kidogo, wafuasi yake walijaribu kutetemesha tetemesha, lakini kitu tunataka kusema, Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja. Na kwa saa hii president mwenye alichaguliwa ni President William Samoei Ruto. Na ukichaguliwa unamaliza miaka 5. Peeni president time yake afanye kazi, watu wapatane 2027. Kama we ni governor, we ni MP, we ni MCA, fanya kazi na president na ufanye kazi na government. Wacheni mambo ya kupiganisha Wakenya na nyinyi ndio mnajifaidisha. Usaidieni vijana kwanza, ndio mlete hiyo siasa ya ukabila. No to Wamunyoro. Tawe.
Ah, we Salasya, hizo mabungu unavuta wewe.